Najua ni Thursday. Mnashangaa kwa nini hatuendi kwenye bweni? Mambo ni mengi. Everyone must know. Hii lazima ijulikane. Muko na miungu ya kujichongea na ya kujiundia. You want to recruit members. Nitawaita majina. Hamtatushinda.
No, no.
Ama ni mnono. Madam, I don't know if this girl is fat ama ni jina. Huyu ninaambiwa ako na sharubati nyekundu kwenye bweni ya Menengai, anagawa stima ikizimwa. When the lights are taken off, anagawia wenzake. Hiyo ni soda? Si soda, kwa sababu mbona inapeanwa na giza? Kemunto kutoka Keroka, songa huku. Huyu kwanza ananishangaza, baba yake ni maka kama mimi. Ako na manguo za kishetani, anavaa usiku, stima ikizimwa anatingizia wenzake makalio, anadhani yeye peke yake ndo mzungu. Songa hapa, you are not even beautiful the way you think. Hata una nywele. Hata huyu. Songa hapa ama nikuite. Erima wa North, hata wewe nimeambiwa wakati wa math paper 2 ulianza kutetemeka ati kuna pepo kwa kalamu kifuniko ya B. Kuna mapepo hapo ndani. Ukisema you're seeing demons. Hata wewe uko possessed. Usiku 10:30 unaundia wenzako circles chini ya muti, multi-purpose hall. Alafu unaanza kusema hiyo muti inakimbianga saa 6. Mada, miti siku hizi inatembea. Our hall is walking. This need to be a tourist attraction. Mwingine Natalie. Sasa huyu maneno yake ni ngumu. Anajifanya ako na sauti nzuri ya kutoa nyoka pangoni, kumbe anaita nyoka. Anataka wenzake wakuje, anawaombea akiwasukuma, turning her eyes, pretending that she has fainted. Ako na Roho Mtakatifu akiombea wenzake na kuwamwagilia maji ya color green. After I said the previous weekend kwamba hamtakuwa mkijionea runinga kutoka saa 8 mpaka Sunday asubuhi, some of you decided we are not going to plan them. Wakaamua wafanye mambo wanavyojua. Four Central, wengine wenu mkatumana, mkaenda kwa powerhouse, mkazima stima, kukakuwa na giza totoro kila mahali kwenye shule. Wengine wenu mkaamua you take advantage of the darkness and destroy school property moja baada ya nyingine. Nikaamua wacha nimuite chaplain aje awaombee. Niliona ni mapepo, lakini alipofika kwenye gari yake, mmoja wenu aliinama akachukua dera ama ni leso, akaamua kumtumbuiza mbele ya gari yake. Huo ni utu. Nikaona kwamba haya si mapepo, mnataka viboko. Nikaita maafisa. Maafisa walipofika, you looked unbothered. Wengine wenu wakachukua mawe wakaanza kulinga, mkapasua mpaka Maria anayekuwa amesimama nyuma ya laboratory. Mkaamua kwamba maneno ya Mungu na ya sheria hamutasikia hata moja. Some of you decided to hide themselves in places I could never think of. Colette, uliingia kwa drum inayokuwa na maji nyuma ya Mau, hata sijui uliingia aje. You were found inside there with one of the police officers. Mwingine ni huyu Zuhura. You are very short. Unanishangaza, ulidhani unaweza panda ukuta. Caught on camera ukijaribu kuruka hiyo ukuta nyuma ya Menengai, ulibebwa kama mtoto. Natumai umeona hiyo footage. Do not think that we did not see you. Mutaenda nyumbani nyinyi wote. Above all, juu ya yote, habari zimenikuta saizi. Ninasikia nimesikitika sana. Madam Geti, your boarding mistress, mumemvunja vunja kila mahali. Ako kwenye hospitali ya Mumias, anaongezwa maji. Hatujui kama atatembea. Some of you decided to take hand the hatred you have for her, mkaamua kujilipishia. Lakini hayo si mambo mazuri. Ambao nimeita tukutane mbele ya ofisi ya mwalimu mkuu. Munieleze ni aje mnataka. You will go home. Usianze kusema kwenu hakuna pesa. Hatutaelewana kabisa kabisa, hatutapatana. When we admit you into our school, we expect you to be sticking to your lane. Kama we ni mwanafunzi, kuwa mwanafunzi, fanya kile kilikuleta hapa. Wengine wenu, you have decided to change roles. Mumeamua kuwa members of the BOM, HRs. Mumeamua kuexploit your talent mapema kabla mtoke hapa. Madam, in the morning and the way the weather was so chilly, nilipata wanaume wanne nje ya ofisi yangu. Nikashindwa kwani nilikuwa na meeting ambayo sikumbuki. When I interrogated the Men inside my office wakaniambia kwamba wameelezwa kuna vacancy za kazi hapa kwenye hii shule. Wawili walisema wao wanataka kazi ya ucook. Mmoja akasema groundsman na ule mwingine wochi wa main gate wa kutuchunga wakati ambapo tumelala. And to make matters worse, I am not the one who called them, neither is a teacher. Yambiro, step in. Ona vile unatoa macho, ni kama hujui kitu ambacho naongelea. Madam, this girl, because her home is close to the walls of the school, she thinks she's a member of the St. Mary's fraternity. Anaandika watu, ako na shares kwa hii shule. Aliambia anko zake kwamba kuna vacancy ya hizo viti ambavyo nimeongelelea. And I don't remember saying that. She went ahead to reassure them that deputy anajua na ni yeye amewatuma awaite. Jana jioni, I think that is the time when she was exploring her talent. Nilimwona akiteremka huko chini kwa mti ya mafutu. Nilipomuuliza kitu ambacho anaenda kufanya huko, akaniambia, "Madam, I'm allergic to chlorine." Ati maji ya tap iko na chlorine mingi. Anataka kwenda kukunywa ya borehole ambayo ni maji asili. Kumbe alienda akapanda juu ya mti ya mafutu, akaanza kurusha moja baada ya ingine kwenye mabati ya kwao. That is what alarmed the uncles. Hivyo ndo waliniambia. Walipotoka nje, akapanda kwenye fence, akaanza kuwapatia hiyo maneno. I am very angry this morning, lakini mimi wakati na ambapo nawaita hapa, munasema madam ako na maneno ya Ambiro, ni nini inakusumbua? You know you don't even perform well in your exams. You do things munajifanya ati kwamba umepanda juu ya mti hautaonekana. Kuna watu wako na macho tatu. In mathematical terms, 3D. You are seen. Sasa wewe ukienda nyumbani bado utasema mimi ni mbaya. You children in this school na wanafunzi wenzenu mnafanya makosa, alafu mkiambia muende nyumbani mnasema ati deputy wetu wako na maneno. Sasa madam, hiyo makosa ni yangu?
Hapana.
Am I the one who called those people? You will go home to reassure your uncles ati hakuna vacancy. Kwa sababu mimi sijajenga shule yangu, ama umejenga, utawapatia kazi. Songa huku. Today you must go home and call your mother. Tuone kama yeye utamwambia amekuja kazi ya cleaning. Songa huku ya Ambiro, ni wewe. Being a Monday morning, I'm very grateful to announce to you tumepata wezi. Tuanze na Mau. Mumeiba chevda. Kwanza ni za pilipili. Ingia hapa, unajijua. Before I call your name. Tusonge pale tuone Elgon. Huyu Moyale sijui ni wa darasa gani, ameruka dirisha akakula biscuit, tena ni za Nice, za mwenzake.
North. North.
Alidhani tutajua, alionwa na cook, alimuona. Songa hapa kabla ni unatembea aje? Uko na kiburi.
Eh.
Wacha tufike kwenye ofisi, tutaona kiburi. Jifanye mbele ya wenzako. Aya, sasa Menengai au nao wana shida ya chakula, wameshiba, wanaiba nguo za ndani. Mwingine ameiba suruali za mwenzake mbili nyekundu. Anaitwa nani huyo msichana?
Charity.
Unfortunately, leo kuna viranja wanashushwa madaraka. They have been doing things behind our backs, wanadhani hatujui. We have reporters. Mulionwa. Magero, you are seen huko kwa choo ile ya huko chini karibu na sahani. Ulikuwa unavuta sigara. She was burning herself. Tunaona moshi tunadhani kwamba choo zinaungua, kumbe ni yeye anavuta. Anavuta Sportman. Alafu alikuwa ameambia wale form ones walikuwa wana clean huko, wakiona Black Maria. Black Maria ati ni mimi. Wakiona Black Maria wanieleze, wamueleze kwamba Black Maria anampata ndo aweze kujificha. Alikuwa anawaambia anajua pedi, atakuwa anawaletea kila siku. Saizi Menengai haina dorm mother, that seat is vacant. Another person should apply for that. Leo asubuhi tulipokuwa tukitoka kwenye misa ambayo sisi huenda kila Sunday asubuhi, nilimwona msichana mmoja Grenza, songa huku. Ulikuwa umevaa sketi ambayo imekushika mafunda, sijui ulikuwa unataka kuonyesha nani. And to make matters worse, ulikuwa umevaa condom shoes. Hizo viatu hata si za shule. I attempted to call you but you ran away. Nikapiga simu pale kwenye security, nikawa explainia na wakaniambia jina yako. Songa huku, ingia ndani. Ona hata vile amevaa. You have not even tucked in. Hiyo shati yako imeinama pande moja kama leso.
Unakaa aje kama mama wa soko? Tembea kutoka kwa ile kona mpaka pale kwa walimu kabla ufike hapa, ndo form ones na kila mtu aone you are a bad message. Martha Rita, wewe naye ndio mwingine. Nimepata information kwamba unapatia watu wa Rosalie kifungu, wale ambao ni lesbians, waende wakajiburudishe at odd hours. That seat is also declared vacant. Ni kama hata wewe unafanya hizo biashara, kwa sababu you cannot be encouraging something you're not enjoying.
Hakuna chai.
You must be enjoying that behind our back. Songa huku, you will go home, utuletee wazazi. Kutoka leo hakuna chai kwa hao watu ambao nimesema. Those seats are vacant. Tukutane pale kwenye ofisi watu wakiapply, na mkileta majina alafu mwanze kumisbehave, wema utakuwa ni huo huo, mutatolewa kwenye hivyo viti na tutaweka watu wengine. A lot of people in here can lead others. Have a good weekend. We are coming to the end of our second term. Tunafunga shule. Najua mumefurahia, mwende mkae na wazazi wenu. Lakini the previous time tukifunga shule mwezi wa 4, nilipata information Shikolio Saumu ulionekana Mumias Town with a short skirt and pencil all over your face. Ulikuwa unakaa kama kitu haieleweki na kidomo nyekundu. Kwa hivyo leo watu wote wa Mumias, you think because the others wanaletewa basi, you will do what you want in Mumias Town with all the boda boda men. Nitaita watu wa bodaboda na I will instruct them wawafikishe kwenu. Wengine watu wa Cherangani. Anindo, ulionekana Wireline ukioga matako bure asubuhi mapema kabla tuende nyumbani. You will remain and work under that wire line. Muokote pads. Librarian alinieleza there is this girl 4 Central.
Sese.
Ama ni Baraka.
Selvin Muhonja.
Nilielezwa last time she was caught with 10 set books za Kiswahili na Kizungu. Ni kama amefungua bookshop. She wants to go and read those books there. Ako na bees ama mnaitanga kazi. Kutoka leo hakuna kubeba vitabu. Go and read at home in those libraries where you steal books and take them. Mukae na akili zenu. Mtarejea tu hapa. You will still find us. Kwa wale ambao hawajapatikana na makosa, muwe na likizo njema, lakini msijiingishe katika makosa because the gate will not have moved. Mutatupata hapa sisi wote. Muwe na likizo njema isiyo na bugdha.
Inziani, inasemekana ni wewe ndo unapitisha ujumbe kutoka ile shule ingine ya wavulana. Senti ama mnaitanga aje?
Madam, Shirandula is the culprit. Songa huku. She resembles me. Ako sawa sana hesabu. Anafunza wenzake, lakini you are spoiling the others. You are a bad message. Wengine kama Sibora hawashiki kitu. Mr. Indeche, are you even teaching this girl? Kutoshika hesabu ni vitu vya kishetani.
She will end up in Ekero.
A random school in Shitwitwi will do her good. Ukianguka hesabu, hapo ndo utaishi ama Emakhwani. Inziani atolewe katika kikundi cha Smam. Nisikuwe namuona hapo. Hapo ndo anapata fursa ya kuendea barua kwa masenti. Kuna watu ambao tutaita wazazi wao watuambie kama tutawaachia shule ama ni wao wataacha shule. Odange, songa huku ndani. Umeamua kutafutia mandugu zako mabibi kabla wajitafutie. Huyu msichana, she is telling her fellow classmates wamnunulie sode na kangume jioni ati ndo ajinice, alafu atawalink na mandugu zake. She claims that her brothers are as cute as the dad. Ati ndio maana baba yake alipewa kiti. Hao wasichana wanaona kuna pesa kwa hiyo boma, wanaona wanaweza olewa. Sasa wanataka waende huko ndo hata pesa ya uzeeni wapatiwe because the mother works in that company. Mmoja wao hata alielezwa kwamba atapatiwa pesa za uzeeni kabla azeeke. An opportunity to get rich while they are still young. Songa huku.
Ingia ndani.
Wewe itabidi umewacha shule, uko na kesi mingi sana. Watu wa Central have also made me very devastated this morning. Mmoja wao, Kira Kezia, K squared, aliona potential husband kwa support staff. Tunaita watu wa label uniform za form 1 ndo zisiibiwe, lakini mwingine anaona bwana.
Alimwandikia letter kwa French. Unajua anafanya French. Akamwandikia, "Dear husband, you look like Fally Ipupa. Napenda ndevu zako." Akamwandikia wimbo ya Je t'aime. Akamwambia kwanza anamshika roho sana. Songa huku, you are the culprit. Unataka kutuletea makesi za mabwana za watu hapa. Songa hapa. I know your name. Hata umesikia nimekuita. Kuna mwingine Mwende anatoka Masaku. Aliamua kurepresent watu wa North. Huyo naye anataka misuli. Unajua aliambia nini chef?
Aje?
Huko kitchen, she is not even a prefect. Hata sijui alienda kukata mikate saa ngapi. Aliambia cook Ali ati ako na misuli, anaweza akamsaksula vizuri.
Hey!
Sijui hiyo ndio kazi anafanya huko Masaku, akishinda akiuza maembe na wanaume. Songa huku, hata huyo ako na mtu wake, wacheni kupigania hata cook. I even heard ulianza kesi na wenzako kwa darasa ukisema ati kwamba yeye ndio black beauty. Huyo chef, kwamba we ni mweupe na yeye ni mweusi, mtaunda katoto kazuri. Songa huku.